Mada yetu ya kukumbushana kuhusiana na ishara au mambo ambayo atakayo kuonesha, kugundua, kutambua na kujua kwamba kuwa mtoto au mlemavu wa akili na mwili amefanyiwa ukatili au katendewa kinyume na matakwa yake, kinyume na umri wake. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyagundue au uyatambue au uyajue kupitia kumwangalia, kupitia kuongea naye, kupitia katika kazi zake anazokuwa anazozifanya na kadhalika, anapokula, anapocheza na nini. Kuna mambo ambayo atakuwa anayaonesha, aidha ni ya kimwili, ya kihisia, kiakili na kadhalika. Vyote hivyo atavionesha, na hayo mambo ni ya msingi na ya kuzingatia sana. Mfano mmoja, mtoto ambaye amefanyiwa ukatili, ishara za kimwili inaweza kuwa ni kama kuwa na majeraha sehemu za siri. Mtoto kuwa na majeraha sehemu za siri. Nadhani hapa utajua kwamba kwa watoto wengine washakuwa ni wakubwa wakubwa kidogo, lakini watoto wadogo hao ambao bado tuko nao, tunapokuwa tunawaogesha, wakati mwingine wanalelewa na wadada kazi, tupo makazini, kuna wakati inabidi uwe unamkagua mtoto wako. Jenga mazoea hayo. Mtoto hawezi kukaa, mtoto mwendo anaotembea amepata majeraha sehemu za siri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikakuonesha kwamba kuwa mtoto huyu amefanyiwa ukatili. Lakini pia maambukizi ya magonjwa ya zinaa ni suala ambalo ni nadra sana kwa mtoto mdogo kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Ni ndogo sana. Lakini imetokea mtoto ana miaka 12, ana miaka 13, ana miaka 14, ana miaka 10, amepata labda kisonono au amepata labda kaswende. Jiulize ni nini ambacho kimetokea. Kuna magonjwa ya mfano labda magonjwa mengine ya kwenye mfumo wa uzazi yanaweza kutokea labda kama UTI sawa, lakini kuna magonjwa mengine moja kwa moja kuna kitu kikubwa kimehusika. Kwa hiyo jambo kama mtoto anapata ugonjwa wa zinaa ni lazima uchukulie maanani sana. Lakini ugonjwa wa zinaa sio tu, hata amepata kwenye kinywa. Jana hapa kuna mtu alisema kwamba kwa wanawaambia sijui wanyonye, umeona? Watu wanapata fungus ambazo hazieleweki midomoni. Kwa hiyo tufuatilie kwa kina. Hizo ni ishara pia za kimwili ambazo zinazoonekana. Lakini zaidi mimba za utotoni. Lakini pia hapa tumekuwa viziwi wengi, pia tumefumba macho sana. Kwa swala la mimba za utotoni. Tumeona hivi ni kawaida mtoto kubeba mimba akiwa na miaka 15, miaka 16, 13. Lakini huyu mtoto hajabeba mimba kwa matakwa yake yeye. Kwa hiyo hii ni moja pia ya ukatili, mtoto huyu amekatiliwa kulingana pia na sheria za nchi. Huyu mtoto amekatiliwa. Kwa hiyo imetokea mtoto binti amepata mimba akiwa chini ya umri wa miaka 18, ana miaka 16, ana miaka 13, ana miaka 11. Mimba hizi zinatokea mpaka watoto wa miaka 12, miaka 14 tunashuhudia. Huu ni ukatili. Unakuta mimba hiyo amepewa na mtu hapo wanakuwa si watu kutoka mbali, ni mtu wa nyumbani kabisa, aidha ni babu au ni mjomba wake au ni jirani au ni yule ambaye tunamtumaga sokoni akatuletea ni bidhaa, ndio wanaosababisha matatizo haya, si mtu ambaye anatoka mbali sana. Kwa hiyo swala la mimba za utotoni au mimba za mapema, hiyo ni ishara ambayo inaashiria kwamba kuwa mtoto huyu kafanyiwa ukatili. Yaani hii kwamba kuwa sheria inapotambua kuwa hata kama walikubaliana, sheria haitambui hivyo.
Sheria inamtambua bado huyu ni mtoto. Kwa hiyo hata kama ana miaka 17, ana miaka 16, tunasema huyu ni mtoto bado hana maamuzi. Bado huyu hana maamuzi. Kwa hiyo kabakwa, ndio maana kapata hiyo mimba, hana maamuzi. Kwa hiyo ikitokea hivyo, tutambue huo ni ukatili na tusiufumbie macho. Tusije ile, kwa sababu kuna kasumba ile ya kupoozwa, tuongee kinyumbani yaishe na nini, lakini anayeathirika ni mtoto. Sasa hivi tunaona idadi jinsi ya sasa hivi kuna tu ni mama ana miaka 41, lakini tayari ashapata wajukuu. Mtoto yule ambaye amezaa hata uwezo wa kulea hana, ule mzigo unataka kukua kwa mama mzazi tena. Umeona, mambo kama haya tusiyafumbie macho. Sema ni afadhali mtoto ajeruhiwe kimwili, lakini sio ajeruhiwe kisaikolojia au ajeruhiwe kihisia. Majeraha ya kihisia huwa yanaweza kaenda mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa ile hali ya majeraha ya kihisia yatakapokuwa na yule mtoto, yanaweza asimuishe maisha yake yote. Ni afadhali apate hata majeraha ya kimwili, kwa sababu maumivu ya kimwili yanasahulika, lakini majeraha ya kisaikolojia yanaweza akawa amesahau, lakini atakuwa anaonesha zile tabia. Mfano kuota usiku, anaweza kawa mfano kuogopa labda sehemu zenye watu wengi. Hayo ni madhara ambayo mtoto anakuwa ni anayapata. Kutokuamini watu kabisa, anakuwa ni mtu ambaye hata amefika kwenye maisha ya utu uzima anakuwa ni mtu ambaye haamini watu kabisa. Kumbe huyu mtoto alishapata majeraha ya kihisia, alikatiliwa kipindi akiwa mdogo, alifanyiwa ukatili akiwa tu na miaka 7, lakini leo anakuja kuonesha matokeo yake ana miaka 30 na kitu. Kwa hiyo tusione kwamba kuwa leo mtoto amefanyiwa hivi ni kwamba kuwa madhara ya utotoni, hapana. Tunaangalia madhara paka utu uzima wake. Lakini pia zaidi tunasema kwamba kuwa mtoto anakuwa na njaa ya mara kwa mara. Mtoto anakuwa anakula sana, yaani anakula pasipo kawaida. Mtoto anakuwa anakula pasipo kawaida, anakula kupitiliza. Hii inaweza ikawa imejengewa na mtindo wa maisha ambaye mtoto alikuwa analelewa na labda na dada yake wa kazi nyumbani. Alikuwa akimfosi mtoto kwa sababu mama anamwambia dada, mtoto hakikisha amekula. Dada wa kazi akamjengea mtoto tabia ya kula kila saa, kwa sababu pia kubwa anampiga. Kwa mtoto ameshajengewa mazoea ya kula kila saa. Lakini pia inaweza ikawa mtoto kushindwa kula, au mtoto anakula kiasi kidogo sana. Inaweza kawa pia ni moja ya ishara ambazo unatakiwa uzigundue. Angalia watoto wako aina jinsi wanavyokula. Wanakula kuliko kawaida au wanakula chini ya kiwango ambacho anachotakiwa kule. Kwa hiyo ukishatambua hizo ni ishara, ni rahisi sana kuweza kumsaidia mtoto au mlemavu wa akili na mwili aliyefanyiwa ukatili. Lakini pia kutokuhudhuria shule. Mtoto anakuwa mtoro kupitiliza. Mtoto hataki kwenda shule kwa sababu huko shule labda ndiyo gereza dogo. Kila mwalimu akifika amemwandama yeye. Kwa hiyo mtoto anaona sasa shule aona kama ni sehemu ya mateso. Mtoto anakataa kwenda shule. Kwa hiyo usiseme kwamba kuwa hizi ni bangi au huyu kalogwa. Hapana. Kaa chini, fikiria.
Mwanzo mtoto alikuwa anapenda kwenda shule. Leo kwa mtoto anasema, leo kwa mtoto hataki kwenda shule. Kwa hiyo ukiweza kujiuliza hivyo na ukafuatilia vizuri, utagundua ni nini hasa kinachoendelea mpaka watoto wanashindwa kwenda shule. Nadhani pia mfano tu, nadhani pia napenda kuongea sana ni kupitia mifano. Nadhani pia haijapita hata wiki moja, kuna mtoto ni Simiyu Shinyanga, binti wa miaka 13, ameadhibiwa kupitiliza akafariki. Sasa ile hali kama ile, mtoto shule anapewa labda adhabu kali za viboko vingi, kupigwa, lakini pia kuzomewa, kukejeliwa. Mtoto anaambiwa labda wewe hata ufanye vipi huwezi kufaulu. Yaani ninavyokuona wewe, yaani mama yako anapoteza tu ada ya bure. Uta mtoto yani anaambiwa hivyo na mwalimu, na hizo kauli pia zipo. Mtoto mwalimu tu ameghafilika, mtoto yani anaambia mtoto yani wewe hata ufanye nini haupati hata 4. Huo ni ukatili, unamvunja mtoto moyo. Kwa mtoto anaona sasa ni afadhali asiende shule. Kama mtoto anaona juzi huyu amepigwa mpaka labda amefariki, lakini bado uchunguzi yani unaendelea. Kuna wengine pia wanaweza wakawa wanaogopa, wameathirika. Kwa hiyo pia unapogundua mtoto anakataa kwenda shule au anakwambia labda shule napewa labda adhabu za namna hii na namna hii, usimwambie tu kwamba kuwa viboko ni kawaida. Hapana, mzazi jaribu kufuatilia. Jaribu kufuatilia mtoto kwa nini haendi shule au kwa nini mtoto amekuwa mtoro wa shule. Ukifanya hivyo na ukifanikiwa, utakuwa umeokoa.